Leo tuko na msanii Aslay ambaye ametimiza miaka zaidi ya 10 kwenye mziki wa Bongo Flava. Aslay ameamua kusherehekea miaka hiyo 10 huku akiwa mikononi ana nyimbo zake 100 ambazo toka ameanza mziki mpaka leo hii akiwa amezifikisha. Aslay amefunguka mbele ya waandishi wa habari siku ya leo kuwa anatarajia kufanya show ambayo itakuwa ni ya kipekee sana hapa Dar es Salaam, kwa sababu imepita zaidi ya miaka 5 bila kumshuhudia Aslay akifanya show ya kwake kama yeye katika jiji la Dar es Salaam. Mwishoni mwa wiki hii hapa Aslay amepanga kuonesha watu tofauti wa Aslay wa miaka 10 iliyopita na Aslay wa hivi sasa, ambaye ataimba live huku akipata kampani kutoka kwa wasanii wenzie watakaopanda kwenye stage kwa surprise. Msikilize hapa Aslay anafunguka zaidi.
Ni miaka 10 ya Aslay katika game. Kuna vitu vingi nimepitia ndani ya game, kuna vitu vingi nimeviona ndani ya game. Kwa hiyo ni muda sasa wa kutoa shukrani kwa mashabiki zangu ambao kila siku wananisupport kwenye mazuri, kwenye mabaya, wanakuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo ni kama shukrani na pia ni kama kuwaonesha Aslay bado yupo na anatoa burudani kama kawaida. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza kusema ni nafasi kubwa sana kwa upande wangu. Ni nafasi ambayo nilikuwa naiomba kwa Mwenyezi Mungu kila siku, kwa sababu hapa kati nilikuwa kimya sana. Kwa hiyo nilipoingia kwenye management mpya wakaniandalia kitu kama hiki, nilikuwa yani kwangu mimi ilikuwa ni bonge ya surprise kwangu mimi. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki zangu, nawakaribisha watu wanaopenda muziki mzuri, kwa sababu tutakuwa na live band na wasanii kama mlivyoambiwa hapo ambao watakuwepo ni wasanii ambao wenyewe mnajua kazi zao wakiwa stage wanafanya nini. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki zangu na nyinyi pia nawakaribisha. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kujua ni vitu vingapi amepitia Aslay katika ukimya wake hapa kati na vitu vingine ambavyo labda watu hawavijui, nafikiri vipo nimeweka YouTube. Na nafikiri ni show kwanza. Yaani kikubwa ni show na kuwaonesha mashabiki kwamba kuna nini na nini katika hizo nyimbo 100. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo nyingine hata mzijui pia nitaziperform. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu mashabiki zangu, kuna vitu vizuri vingi vipo. Uzuri wa Aslay ni mtu ambaye anafahamia, yani msanii ambaye anafahamiana na kila msanii na kila msanii anaongea naye vizuri. Kwa hiyo ukikuta hata wasanii hao sio kama eti wengine labda sijafanya nao kazi ndio labda nimewalika sijui haieleweki, hapana. Ni kwamba hao wenyewe wameonyesha nia ya kunisupport. Kwa hiyo bwana mwanangu fresh unakuja nakuja fresh. Kwa hiyo sio kwamba eti yani labda kila msanii ambaye nimeimba naye ndo nitafanya naye show, hapana. Hao ni watu ambao nakubaliana nao na watu ambao naongea nao vizuri kama wasanii wengine. Unajua unapoandaa kitu chako ujue nao kuna watu wanafanya vitu vyao vingine. Kwa hiyo Alikiba naye siku hiyo nahisi nafasi hana, atakuwa na show yake. Kwa hiyo ndio maana nimealika hao ambao wako free.
Na sawa, juzi tumekuona kwenye show kwenye mambo ya siasa na of course umesalimiana na Mheshimiwa Rais. Kuna baadhi ya vitu umezungumza nao, kwa sababu sidhani kama ni issue ya private, unaweza ukashare na sisi, labda rais alikuwa anakuambiaje pale, umeona kama
Hamna tu rais, tulikuwa tunasalimiana, hajaniona muda akasema mbona sikuoni siku hizi, hivyo tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tumeongea na rais.
Okay. Sawa. Petini management yako mpya au Petini kama nani hapa kwako? Na tujue kumuona before.
Petit mnamjua Petit ni nani katika industry ya muziki? Ni mtu ambaye amesaidia wasanii wengi, amesaidia watu wengi. Kwa hiyo hata ukiona yupo pamoja na mimi ina maana analisimamia hili swala lote ambalo tunalifanya sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunajua una mahusiano mazuri na wenzio wa zamani ya Moto Bendi. Kuna Mbosso, kuna Beka, kuna nani tena?
Ndio. Enoki.
Enoch Bella. Hatujaona kwenye picha, lakini sisi tunavyohisi sio kwamba labda mlitengana kwa matatizo. Sisi tunajua ni just life, kila mtu atafute njia yake ya kutafuta riziki. Labda tuambie ni kwa nini watu ambao umestruggle nao toka unaanza mziki na hii miaka 10 inaenda kuelezea historia yako ya maisha, si ndio? Wao wapo kwenye moja ya pati ya watu ambao pia wamehusika kwenye kutengeneza maisha ya Aslay na vitu, kwa sababu ni washikaji ambao umetoka nao mbali sana. Tuambie wao wapo kwenye nafasi ipi?
Ndio maana ikaitwa surprise. Kuna vitu vingine hata yani wewe ndio yani kama umevivumbua hapa, lakini ilikuwa kama surprise. Kwa hiyo vitu vingine tutaviona pale pale warehouse. Lakini hao watu wangu na tunawasiliana vizuri. Huwezi jua nini kitatokea. Ilikuwa kama surprise vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikiongezea kwenye swali la Armando, alizungumzia kuhusiana na mazungumzo yaliyofanyika kati yako na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho ulikuja baadaye ukauambia umma kwamba unaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia kwa jinsi ambavyo inasaidia pakubwa kukuza mziki wa nyumbani, kitu ambacho tungependa pia kusikia, kitu ambacho unaamini kabisa kwenye nyakati za Rais Samia ndo kitu ambacho kimefanyika kiasi ambacho wewe unaona una kila sababu ya kumshukuru kupitia post yako uliyopost Instagram.
Rais Samia yani kwa katika awamu yake ambayo wanafanya kazi sasa hivi kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo amevifanya. Yani kama unaona yupo karibu sana na wasanii, Umeona mialiko tofauti tofauti, kama vile hivi kuna rais ambaye anaweza akakwambia shuka hapo stage hiyo kwa sia, yani uongee naye. Ni kitu ambacho tunaweza tukaza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa yeye. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo siwezi kuviongelea vyote, lakini tunamshukuru kwa kile ambacho yeye anatuonyesha. Kwangu mimi naona gurudumu la burudani linaendelea vizuri kwa upande wangu, labda upande wa wasanii wenzangu kwa kipindi hichi ambacho Samia yupo. Yeah.
Sorry, samani. Nataka kufahamu miaka 10 ya Aslay. Tunafahamu upo zaidi ya miaka 10 kwenye game, si ndio?
Ndio.
Kwa nini miaka 10? Ni nini ambacho pia umekilenga?
Tupo kwenye game sasa hivi si chini ya miaka 13 kitu kama hicho. Lakini ile miaka 10 naongelea mimi ni miaka 10 ya shida na raha, na miaka 10 ambayo ndo yani imeshika yenyewe. Kwa hiyo kwa yani tukisema miaka 10 sio kama tumesahau miaka mingi, kwa sababu nilianza kuwaso pia nyuma. Kwa hiyo ile miaka 10 ya kutoboa ndio hii ninayoongelea hapa. Yeah.
Aslay, katika siku yako umeweza kutaja Enoch Bella pamoja na Beka, na tunakumbuka Yamoto Band pia Mbosso alikuwepo.
Yes. Yeah.
Huenda umempa mwaliko, imekuwa kama Alikiba au naye pia tumtegemea au itakuwa?
Ndio maana nikasema vitu vingine sikupasa hata kuviongea hapa kwenye press, lakini tu kwa sababu Mbosso pia mkumbuke pia kuna mambo ya Wasafi Festival na nini, kwa lazima pia na shughuli yake, na nimemcheki na uzuri kaniambia ndugu yangu kwa siku hiyo sitoweza kuhudhuria kwa sababu nina shughuli yangu, lakini tuko pamoja na tunawasiliana vizuri.